Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuzungumza kwamba bwana kimenuka Zailisa pamoja na Haji Manara, kimenuka Zailisa pamoja na Haji Manara. Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amesema kimenuka, maana yake kuna ugomvi kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Watu wengi kweli kweli wamefurahi na kuchekelea na kusema bora waachane, kwa sababu hii kapo kwanza ilikuwa hainogi, lakini pili Zailisa alikuwa kwa Haji Manara kimaslahi binafsi na wengine pia wanasema Haji Manara pia alikuwa kwa Zailisa kwa ajili ya kuwaumiza tu maex. Kulikuwa hamna upendo pale kati yao. Unaona bwana. Sasa kama kuna mtu hapa, shabiki mmoja amekuja na kuandika hapa kwamba hawa hawawezi kudumu cause huyo demu ni mcharuko sana jamani. Ana bwana hapa Magomeni hana hela. Sijui ndo kampendea Dushelele, basi kinafanywa kwenye gari, kinafanywa kwenye gari tu. Huyu akaja akasema kwamba kama umeamka kusali au kuswali muda huu like hapa. Akaja akasema Mungu atanisamee leo mimi na download Mange Kimambi hapo na analipia kabisa. Anasema kwamba shida sio mimi, shida anaposti vitu nusu nusu. Huyu akaja akasema kwamba Daku plus kimenuka, ziko tu mambo ni moto. Huyu akaja akasema nimejaribu kufunga jicho kwamba nimejaribu kufunga jicho nilale, nimeshindwa kabisa, kumbe kuna umbea wa Mange Kimambi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mlisema Ramadhani hawawezi maliza pamoja eh. Huyu akaja akasema pia kwamba hata Ramadhani haijaisha jamani, wameachana. Huyu akaja akasema kwamba basi wangevumilia hata Ramadhani ikaisha jamani. Huyu akaja akasema tupo live bwana, leta ubuyu Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba kwa mara ya kwanza na kesha ni leo. Huyu akaja akasema pia kwamba Tanzania nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, jina lako nakuwaza wewe, niamkapo ni heri mama we, Tanzania Tanzania nakupenda kwa moyo wangu wote. Huu ni wimbo wa taifa. Akaja akasema ongeza sauti tafadhali. Akaja akasema pia kwamba kama hujapenda hili swala like hapa. Akaja akasema kwamba tunaolala kwa mfano, tunalalaje kwa mfano? Kwa sababu kwamba Zai hatimaye aunguza futari, anasema ukingo wa mfungo. Huyu akaja akasema kwamba hapo sasa Manara apambane, atafute mganga mzuri, Esma acheke, aachike, amuoe, atulie. Huyu akaja akasema kabisa. So eti Haji Manara sasa hivi apambane, apate mganga mzuri ili amteke Esma, aachike kwenye ndoa yake. Kwa sababu kwamba kwa nini lakini kutuamsha usiku huu jamani? Yakaja akasema Manara bwana na yeye tu akae single bwana. Akisikia haisia anunue papuchi imsawazishe. Anasema mambo ya ndoa yameshamshinda, sio vitu vyake kabisa. Yakaja akasema haya mambo haya ndo nayapenda jamani. Yakaja akasema huku sasa tuna like na kucomment, ila kule sina mamlaka. Anasema kwamba vifute vyote vilivyogoma. Yakaja akasema kwamba DULLA Makabila is typing. Kwa sababu kwamba kuolewa fine, kuachana okay. Mimi naogopa inisuzi bale voice. Huyu akaja akasema kwamba si wangesubiri jamani ipite kwanza Idi jamani, ndo waachie ushuzi. Akaja akasema Mange Kimambi ungekuwa rais, kwamba Mange angekuwa rais atawale mpaka siku ya parapanda. Akaja akasema kimenuka kweli kweli, maana huyu white boy anajiona anaweza kila kitu, wakati yeye anahonga watu wanammegea, watoto wa mjini sisi waingia chumvini. Sasa kwamba hatuwezi kumwachia white boy pisi kali hivi atambe nayo kifalafala. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema walioana kabla ya mwezi kutoka wa mfungo wanaachana kabla ya mwezi kuandama, naogopa. Yakaja akasema kwamba hata hivyo Wamejitahidi sana, wamedumu miezi mitatu katika ndoa yao, sio anasema kwamba sio mbaya, wamepata na Ramadhani moja kufunga pamoja kama wanandoa, maana hao watu walikutana wote wakiwa katika ndoa, miili yao inawasha, kwamba miili yao inawasha, hawataki kudumu ndoani. Ni kama mti kwamba ni kata mti panda mti. Kajitahidi sana kwa Dulla na hao wengine, si alidumu miezi miwili miwili tu. Anasema kwamba kajitahidi sana kwa Dulla na hao wengine, si alidumu miezi miwili miwili tu au mwezi. Yakaja akasema pia kwamba hawa watu siwaamini, maana kaka yangu kwa kiki hapana, inawezekana anatutega tu ili ila tuweni makini sana. Yakaja akasema kumekucha jamani, kwa sababu kwamba wameachana ama, anasema kwamba zile mbwembwe zote zimeisha. Huyu akaja akasema pia kwamba nilijua tu mabetri yao yamevimba. Anasema lilikuwa ni swala la muda tu, shoti ilipuke. Watu wana maneno jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba du, watu jamani hamlali, saa 9 hii mpo macho. Huyu akaja akasema pia kwamba kumekucha, kumekucha na makucha yake. Mwingine pia akaja akasema he, nini tena jamani? Nini tena jamani? Huyu akaja akasema ila watu bwana, mimi ngoja nikae kimya. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo kwanza leo nimekuta meseji 58. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi tumeamka. Mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nilijua tu hii ndoa ni kama umeme wa TANESCO.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.